Habari za leo tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii hapa ya Story Page. Nipende kuchukua muda huu kwa kutanguliza shukrani za dhati kabisa kwako wewe uliokuwa na mimi, uliochukua muda wako kuwa na mimi katika tamthilia hii ya Selina. Kumbuka kwamba tulipoishia ndipo tunapoendelea. Kama unavyojionea ni Selina na mumewe. Ila kabla tujaendelea, ningeomba ubonyeze button nyekundu iliyo chini ya video hii hapa ili kujipatia kila mwendelezo, kujipatia latest update za Selina. Kumbuka kwamba tulipoishia na tunapoendelea ndo panazidi kuwa pazuri. Sasa tulipofikia ndo hapa, Selina akiwa na Nelson katika plani yao ya kutoroka na mtoto, baada ya kuwa ameshtukiwa. Sasa baada ya kushtukiwa, huyu Jaden ambaye alikuwa mwanamume wa Selina, baada ya kuwakamata wanataka kutoroka na mtoto, akashtuka, akawauliza kasemeje, naomba mniambie kwamba nyinyi ni wakina nani kabla sijawachukulia hatua. Sasa pale Nelson alivyoona mambo yamezidi kuwa magumu kwa sababu plani yake imeshafeli, akageuka nyuma. Baada ya kugeuka nyuma, akapiga simu. Ile simu ilienda direct wapi? Nyumbani kwao, Nelson. Kwa baada ya kupiga simu, simu ikawa imepokelewa. Baada ya kupokelewa, aliyepokea kuna mdada. Baada ya kuipokea sasa akaongea. Baada ya kuongea ile alo, anasikia kelele, anasikia sauti. Nelson kule anajibizana, ikabidi aite familia nzima, jamani. Akamuita baba Selina, akaita ndugu jamaa na marafiki wote walioko hapa. Baada ya kumaliza kuwaita wakaja. Sasa wanasikiliza kwenye simu ya nani? Kwenye simu ya Nelson. Na si baada ya Nelson ile kupiga simu hawakujua kule alikokuwa. Jaden hakujua kwamba Nelson kapiga simu, lakini yeye alitoa ghafla ghafla akapiga simu nyumbani. Baada ya kupiga simu nyumbani, akachukua ile simu akaitunza mfukoni. Sasa kule majibizano yanaendelea, lakini huku familia inasikia kila kitu, kila kitu kinachoendelea. Sasa hofu ikatanda kwa baba Selina kwa sababu alisikia mtoto wake yuko matatani. Na Selina kule alipewa two options, yani Selina ilibidi Nelson ajitambulishe, akasema kwamba mimi ni Mr. Nelson, natoka katika familia ya Mackenzie. Jaden kusikia hivyo akashtuka sana, akasema oh, kumbe sisi kuwasaidia hapa mlikuwa na makusudi. Akawa ameshagundua kwamba huyu ni Nelson. Baada ya kugundua akashika kichwa, akacheka sana, alicheka kwa sauti sana. Baada ya kumaliza kucheka akasema ya kwamba naomba niwasimulie hali ilivyokuwa. Yani aliwaambia kwamba najua Selina hujui nini kilitokea mpaka wewe kuja kufikia hapa. Sasa kabla hamjafa, yani muje muende na historia yenu, kwa sababu naona nyinyi ni wapenzi na ni wake wawili, naombeni niwasimulie jinsi nilivyokupata. Sasa Jaden anamwambia hivyo Selina, lakini Selina ametanguliza wasiwasi, hofu nyingi. Hofu nyingi sana. Selina anaona kabisa huu sasa ndio mwisho wa maisha yake. Lakini nyumbani huko kwa Selina familia yote imenyamaza, inasikiliza simu. Wanafikiria ni msaada gani ambao watatoa. Baba Selina, Mama Selina wapo wamekaa. Baba Selina na Mama Nelson wapo wamekaa, wanafikiria sana jinsi ya kufanya. Lakini Mamake Nelson alisogea pembeni. Kumbuka kwamba mwanamke katika familia anakuwaga na akili ya kujiongeza sana sana zaidi hata mzazi wa kiume. Sasa alitoka pembeni, muda ule familia bado inasikiliza maongezi kule ya Nelson. Baada ya kutoka pembeni akachukua simu akapiga direct kituo cha polisi. Baada ya kupiga kituo cha polisi, simu ilipokelewa. Ile simu kupokelewa kwamba naomba niongee na manager, naomba niongee na mkuu. Sasa simu ilipokelewa na mwanadada akaambia, samahani, kwa sasa hutaweza kuongea naye kwa sababu yuko kwenye kikao. Yule mama Nelson alisema hapana, nina issue ya muhimu sana na nahitaji msaada wa muhimu sana, hata kama yuko kwenye kikao, ninachokuomba mpelekee simu niongee naye. Muda huo familia imejaa hofu, familia inafikiria nini cha kufanya. Sasa yule dada akaambia mkuu yuko kwenye kikao. Lakini mama aliendelea kukazania na kusisitiza ya kwamba ninahitaji kuongea naye, ninahitaji kuongea na mkuu kwa sababu na shida muhimu sana, kuna matatizo yamemkuta mwanangu, naomba msaada.
Basi sawa, yule dada akasema sio issue. Tukija upande wa pili, Jaden kaanza kumsimulia nani? Kaanza kuwasimulia Selina jinsi alivyomkamata Selina. Na muda huo anasimuliwa Selina, ndio kumbukumbu inamjia vizuri ya kwamba Selina alikuwa na mimba, na kipindi kila ana mimba alienda hospitali. Baada ya kwenda hospitali akawa amejifungua, lakini sasa Jaden anakuambia kwamba lengo la yeye kumfuata Selina ilikuwa ni hivi. Naomba uwe na mimi katika chaneli yangu ili kujipatia vitu hivi hivi, endelea kusikiliza na bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video hii hapa. Lengo la Jaden kumpata Selina ni kwamba alimuua mke wake, japo haikuwa makusudi kwa msemo wake kwamba nilimuua mke wangu, japo haikuwa makusudi, ni hasira ndo zilinifanya nimuue. Baada ya kumuua katika pitapita zangu nikasema nitafanyaje, lakini kipindi nimekuona ni kipindi ambacho nilikufananisha sana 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 na mke wangu. Kwa hiyo nikikuona namkumbuka sana mke wangu. Kiukweli siwezi kukuacha kwa sababu kila nitakapokuona nitakuwa namkumbuka mke wangu. Aidha na wewe ufe au tuendelee kubaki katika hii familia, ili kila nitakapokuwa nakuona niwe namkumbuka mke wangu. Huo ni uchaguzi ambao aliambiwa Nelson kwamba waishi pale, yani waishi kama kwa msaada, kwa sababu Jaden mke wake alimuua. Ndio Selina kumbukumbu inaanza kumuijia kwamba alienda hospitali. Baada ya kwenda hospitali akajifungua, japo alijifungua kwa uchungu na majonzi sana, lakini hakuwa na jinsi kwa sababu ni baraka. Baada ya kujifungua alifurahi sana, lakini kipindi kile anatoka sasa hospitali, yupo na mtoto wake, anaondoka amepanda huba ile, anafika njiani akawa amekabwa na nani? Amekabwa na Jaden. Jaden kamkaba Selina. Baada ya kumkaba akawa amwekea madawa kulevya. Ndiyo Selina kumbukumbu inamjia, anasema ya kwamba kumbe Nelson ni mume wangu. Yaani kumbukumbu inaanza kumjia kwa sababu yale madawa yalimwathiri kiasi kwamba alikuwa hakumbuki chochote kilichopita. Yeye anakumbuka tu vyote ambavyo vinakuja mbele kulingana na hapo alipo. Ndiyo kumbukumbu inamrudia, akasema kumbe ndio maana alikuwa akinishika na hisi tofauti. Alifurahi kiukweli baada ya kumkumbuka mume wake. Ndio kumbukumbu inazidi kumjia zaidi pale yale yote aliyoyapitia. Kumbuka kwamba baada ya kutoka hospitali Nelson alikuwa naye akawa amembeba kwenye gari. Baadaye hatujajua ni nini kilimkuta Selina. Selina akawa ameshuka na mtoto. Baada ya kushuka na mtoto akawa amekimbia. Lengo lake ilikuwa sijui ni kujificha. Baada ya kukimbia kwenye chocho fulani, baada ya kukimbia kwenye hiyo chocho amemkimbia Nelson, na Nelson alitoka kwenye gari kwa ajili ya emergency, kulikuwa kuna kitu anaenda kufuatilia. Ile ametoka amekimbia sasa, au akaenda kule mbele ndo akakutana na Jaden. Jaden alichokifanya ndicho hicho, alimkaba kwa sababu alimpenda, akamwekea yale madawa ya kulevya na Selina akawa amelose kila kitu. Tunaonyeshwa hapa jinsi Selina alivyokuwa anajifungua kwa uchungu. Aliukumbuka mpaka uchungu ambao aliusikia hospitali. Akasema kumbe nina mtoto, kumbe mimi ni mzazi, tulihangaika hatimaye tumefanikiwa. Kumbuka kwamba mimba ilikuwa ni ya wasiwasi sana. Kulikuwa kuna option mbili ya kwamba siku mtoto atakapozaliwa either mmoja afe mwingine apone. Ndiyo yalikuwa ni maoni ya daktari kipindi kile Selina anaenda kufanyiwa check up. Sasa ndio kumbukumbu zinamjia, akamkumbuka mpaka nesi aliyemzalisha. Nesi alimwambia hongera, umejifungua mtoto. Selina alifurahi sana na nesi yule ndiye aliyemsindikiza. Hatujajua vizuri kwamba labda huyu nesi pia alishiriki, labda alishiriki kwenye kumtolesha Selina, lakini sidhani kwa sababu nesi alihusika katika kumzalisha Selina. Sasa kama unavyojionea Selina katika mapito yote hayo, alikabwa, akapewa yale madawa ya kulevya, akamesinzia. Baada ya kusinzia akaja kuamka akajikuta yuko sehemu tofauti kabisa, na maisha yakaanza na kuendelea upya. Kujua kabisa kwamba yule mtoto ni wa kwake, lakini alikuwa anamuona kila siku. Sasa Selina ndo hisia za kimapenzi zinamrudia mtoto wa watu. Baada ya kumkumbuka mumewe, anarudi kwa bashasha lote, anarudi kwa hamu zote, anarudi kwa furaha yote kwa mumewe. Anasema kumbe ndio maana ulikuwa ukinishika nahisi vitu vingine. Anaweza akasema anahisi gedhinya kumsema DJ Afro, lakini ndivyo ilivyo kiukweli. Alimkumbuka Nelson, na Nelson akamuita Nelson, Nelson, baba wa mwanangu, jamani mume wangu nimekumiss. Nelson chozi la furaha lilimtoka, chozi la hisia, chozi la mahaba, chozi la huzuni lilimtoka, na akashukuru Mungu ya kwamba mpenzi wake Selina ameyakumbuka yale yote aliyoyapitia, yale yote aliyoyapanga na kila kitu ambacho kinatokea Selina amekumbuka, na alienda kumkumbatia mumewe huku akilia. Aliumia sana kulingana na matukio yote wanayopitia, lakini alichoshukuru Mungu ni kwamba tumefanikiwa, tumefanikiwa. Anamshukuru sana mumewe kwamba wamefanikiwa, kitu ambacho walikuwa wamekiplani kwa muda mwingi leo kimefanikiwa kama masiala. Sasa Selina anaanza kukumbuka vile vyote ambavyo wamepitia na Nelson, mpaka akakumbuka siku ya ndoa, siku aliyofunga ndoa. Jamani, sasa tukija upande mwingine, mama Nelson tunamuona anaendelea kuhangaika, anaongea na polisi, anaambia kwamba naombeni msaada. Wanamuuliza ni wapi pale ambapo anahitaji msaada. Mama Nelson alisema kwamba ni sehemu fulani, lakini mapolisi walisema kiukweli hatuwezi kufika huko kwa sasa. Ila mama Nelson anasema jamani, naombeni tu msaada, hata kama ni kwenda muda wote mtakaofika, naombeni mfanyeje, mwende. Jaden baada ya Selina na Nelson kukumbatiana aliumia. Baada ya kuumia akasema acheni comedy, yani kwa hasira zile hasira zimemjaa, akasema mimi kuna hizo options, nimetoa option kwamba either muishi hapa nyumbani kwangu tuwalee ili niwe namuona Selina, au option ya pili, au Nelson amuue Selina ili aondoke na mtoto. Ni kitu ambacho kilimuumiza sana Nelson. Nelson alitaka kupigana na Jaden, lakini Selina alimzuia. Kumbuka kwamba sauti ya mwanamke ni sauti ambayo inamtoa nyoka pangoni. Sasa Nelson na hasira zake zote, lakini alitulizwa na Selina baada ya kuona hapa kitatokea cha kutokea. Sasa Jaden anacheka kwa sababu ameona ameshinda, yeye anaye mtoto na Nelson yuko na Selina na hawezi kuondoka akamwacha mtoto. Mtoto ni mtoto mdogo kabisa, kiumbe cha Mungu ambacho hakijui chochote kinachoendelea. Sasa Selina alimwambia haina shida, haina shida. Jaden akamwambia nimewapatia dakika 5 na mpaka hapa ishaisha moja, zibaki dakika 4, naombeni mjishauri kuhusu hilo. Aidha muishi hapa kwangu au Nelson amuue Selina. Sasa na Selina aliombea sana, naomba nipe muda nimshawishi na nimshawishi Nelson. Sasa Selina alimshawishi Nelson akamwambia kipindi naenda kujifungua ni kama nilichungulia kifo. Kwa hiyo haitakuwa ajabu mimi siku nikifa, lakini ombi letu na dhamira yetu imetimia. Akaingia ndani ya gari akachomoa kisu akampelekea Nelson. Baada ya kumpelekea kile kisu Nelson alimwomba kitu kimoja, akamwambia Nelson, najua wewe ni baba wa mwanangu na malengo yetu tulikuwa tumepanga yametimia. Mpaka sasa nilijifungua kwa uchungu na niliumia sana, ni kama nilichungulia kifo. Hivyo ninachokuomba, haitokuwa mbaya mimi kama nikifa, naomba uniue ili uondoke na mtoto. Hilo ni Nelson. Nelson baada ya kuona hivyo aliona kama vile Selina akachanganyikiwa, alichukua kile kisu na kuondoka chap chap kumfuata Jaden. Kufika sehemu kwenye kona ile nyumba akaita Jaden. Jaden akaenda pale. Baada ya kwenda Jaden akamwambia ni hizo option mbili nimekupa, lakini naona umefeli. Ila kitu Nelson alichokuwa anakijua ni kwamba Jaden hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya maamuzi yoyote mpaka baba yake atakaposema. Kwa hiyo Nelson alisema ya kwamba najua huwezi kufanya chochote kwa sababu wewe sio mwanaume, mwanaume hawezi kupangiwa, yaani huwezi kufanya chochote mpaka amri kutoka kwa baba yako. Lakini Jaden alisema ya kwamba mimi ni mwanaume na mpaka sasa hivi naweza nikafanya chochote ili kumdhihirishia baba ya kwamba mimi nimekuwa. Hivyo vitu nilivyokuambia ni hivyo viwili, ya kwamba muue Selina uchukue mtoto au muendelee kuishi hapa huku mnasaidiwa. Hiyo issue ilimkasirisha sana Nelson. Nelson aliumia, aliumia, aliumia sana. Tukija upande wa pili, bado mama anajaribu kuongea na maafande, anajaribu kuwa convince, anajaribu kuwashawishi jamani, waende wakawasaidie, waende wakamsaidie Nelson. Nelson yuko katika hali mbaya sana. Sasa polisi ilifika stage walikubali, wakasema sawa tutaenda, lakini Ni mbali kulingana na muda uliopo kwa sasa hivi, hatujui kama tutakuwa tumewahi. Yule mama hakukata tamaa, alisema basi sawa. Baada ya kumaliza kuongea na mapolisi, familia kama familia walimuuliza, wamesemaje? Yule mama alisema inatakiwa waende sehemu ya tukio, lakini wamesema watachelewa. Huyu dada ambaye unamuona hapa ana roho mbaya sana. Sasa baada ya kumaliza kuongea kule na polisi na familia kumuuliza kwamba imekuwaje, wakamwambia kwamba mapolisi wako njiani wanaenda katika sehemu ya tukio. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Itabidi tusubiri mpaka majibu yatakapotoka. Yaani itabidi tusubiri mpaka maafande watakapofika kule then watujuze. Nelson bado ni mtu mwenye hasira kali, Anatamani hata kupigana na Jaden. Sasa tukija upande wa pili, kuna huyu dada ambaye hataki Selina arudi nyumbani. Aliingia chumbani kwa mume wake, akaanza kama unavyojua za kwake za kugomba gomba. Na mume wake aliongea kisirisiri akasema anajua huyu hapa ameshachanganyikiwa, anaumia kwa sababu Nelson anakuja. Sasa huyu dada alisema ya kwamba Selina anakuja. Akija ataheshimika, ndiye malkia wa nyumba. Yeye kwanza ndio malkia wa nyumba, mtoto wa mwenye nyumba. Cha pili ndiye mwanamke mwenye heshima. Cha tatu kwa uzuri anaongoza ongoza. Cha nne ana mtoto. Huyu dada naye alitamani kuwa na mtoto, lakini mume wake alimwambia usiwe na pupa, lakini alisema kwamba mimi nitafanya chochote ili mradi tu nipate mtoto. Kwa hiyo alitaka kwenda kuchukua mtoto wa baba fulani katika familia ambaye kwa sasa amejitenga. Yule mwanaume wake akamwambia najua tu hizo ni kawaida ya kelele, lakini alimwambia nyamaza. Hivi unadhani Selina akija si atazindua ile siri? Kuna kitu cha siri ambacho Selina anakijua baina ya watu wawili. Kwa hiyo yule mwanaume baada ya kusikia hivyo aligundua akasema, ila kweli Selina akija mambo yataharibika, yani siri yetu itavuja. Kwa hiyo itabidi tufanye tunavyojua ili mradi mambo yasiende sawa sawia. Kwa hiyo mwanaume alisimama na kumshawishi mke wake na kumwambia kwamba mimi nipo pamoja na wewe katika kila mpango wako, yani kila unachokipanga niko nyuma yako. Sasa vitu ndo kama hivyo. Yule dada baada ya kusikia hivyo alifurahi kiukweli, kwa sababu aliona mwanaume yuko nyuma yake na anamsupport, japo mwanaume plani yake ilikuwa amepanga kumkimbia yule mwanamke. Tukija upande wa pili tunakutana na Nelson baada ya hasira kali kumshika, walikabana na Jaden, lakini kwa bahati mbaya Nelson alilazwa chini. Baada ya kulazwa chini akawa wanapigana pale sasa, wamekabana. Ile anakabana, baba yake mzazi na Jaden akatoka nje. Baada ya kutoka nje akakutana na Nelson na Jaden wamekabana, ikabidi awaachanishe. Kwanza mama wa Jaden akawaachanisha. Sasa Nelson akawa amesimama. Upande huu tunamuona baba Selina, maumivu yamemshika, maumivu ya tumbo kwa sababu ya kuumia. Tukija upande huu Jaden babake baada ya kuja alimwangalia Nelson na kumwambia ya kwamba kitu na uchaguzi nilokuambia ndo huo, kwa hiyo unatakiwa uchague kimoja kati ya hivyo vitu viwili. Baada ya kumaliza kuongea hivyo, yule mzee aliingia ndani akamwambia Jaden, sasa kazi ni kwako, inatakiwa wakikubali kuishi hapa wakubali kuishi hapa kama wasaidiwa au Selina afe. Na Selina ili afe lazima Nelson amuue. Nelson baada ya kuwa amelazwa pale chini na wale wazazi kuondoka, aliumia sana. Kwenye ile process ya kuamka akawa ameshika mchanga. Kwenye ile process ya Nelson kuamka kutoka chini akawa ameshika mchanga. Baada ya kuwa ameshika mchanga, ile ananyanyuka, alichukua ule mchanga na kumwagia Jaden. Baada ya kumwagia Jaden, alimshika mkono Selina na kuanza kukimbia. Walianza kukimbia Selina na Nelson. Sasa Selina na Nelson wamekimbia, wamemwacha Jaden. Bado Selina hali yake ni mbaya kiukweli. Anamuona mtoto wake kabisa ndo huyu hapo. Na baada ya Nelson kumwagia Selina mchanga, walikimbia kiukweli. Baada ya kukimbia, swali linakuja, tamthilia yetu ya Selina ndio ilishia hapo, kipindi ambacho Nelson kamshika mkono mke wake. Tukija upande wa pili tunakutana na huyu mzee. Huyu mama kumbuka kwamba alisema anampenda mtoto, kwa hiyo alienda kwa mzee akamwambia mzee, najua unahitaji pesa ya kuendelea katika biashara zako, kwa hiyo naomba nikupe pesa uniachie mtoto. Yule mzee akasema hapana, mimi kwangu mtoto ndio kila kitu. Lakini huyu binti alimwambia kwamba sasa Huyu mtoto siku akija kuwa mkubwa lazima atahitaji kumjua mama yake ni nani. Kwa hiyo naomba unipatie huyo mtoto niishi naye, alafu wewe nikupe pesa uende kazini. Kwa sababu mzee alikuwa na shida na pesa ya kwenda kuendeleza maisha, kwa sababu hali ilikuwa ngumu kwake, hakusita kumtoa mtoto kwa ajili ya kumpa udada. Na tamthilia yetu ya Selina ndipo ilipoishia. Je, unadhani nini kitaendelea? Na kuomba uwe na mimi katika chaneli hii ya Story Page. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuibonyeza bata nyekundu iliyo chini ya video iliyoandikwa subscribe ili kujipatia kila mwendelezo. Asante kwa usikilizaji wako, asante kwa utazamaji wako. Nikutakie siku njema.